Naam, asante sana, asante na karibu tena. Na tutakwenda kuzungumzia siasa za nchi. Ehe. Kila mkongomani iko na haki ya kuisimamia nchi yake na kuitetea nchi yake dhidi ya yeyote ambaye anakuja na nia ya kutaka kuvuruga na kuyumbisha usalama wa nchi. Hiyo ni katiba inasema hivyo. Na pia nchi yetu iko na democracy na kila mtu iko huru kuongea vile ambavyo anaona kwamba ni sahihi kwa yeye kuongea. So lakini pia unaongea katika mantiki, usivuruge usalama wa nchi ama usiyumbishe pia usalama. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like ya subscribe Baraka1 TV. Viongozi wengi ambao wako wanafanya kazi na serikali ya Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, baadhi yao ni diaspora ambao wametoka Marekani, wametoka Ufaransa, Ubelgiji na nchi zingine ambao wako ndani ya serikali yake, na wengine ni wale wale madinosaur, wale wale tulikuwa tunawaita mediocre ambao walikuwa na Joseph Kabila, tena wale ndio ambao wako na Felix Tshisekedi sasa hivi. Kwa hiyo tutaangalia kwanza kesi ya walimu jinsi inavyonyanyasika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia tuangalie kesi ya hawa ndugu zetu ambao wanajiita diaspora, wako wanatoka nchi za nje za Ulaya kuja kufanya kazi ndani ya serikali ya Kongo. Kitu ambacho wako wanakifanya na jinsi kule wanakoishi wao wako wanafanya, utakuwa ni vitu viwili tofauti sana. Tuanze kwanza na hili la walimu. Sasa hivi walimu wapo kwenye mgomo, walimu wa serikali. Shule za serikali zipo katika mgomo mkubwa sana. Sina taarifa data ya kutosha ni mshahara ngapi ambao wameongezwa, ila wanasema kwamba waliwaongezea mishahara ya miezi miwili iliyopita, na mwalimu yupo katika kupokea mshahara wa dola 80, 80 dola, 120 dola, dola 80 kwa dola 120, 100, na hapo hiyo degree pia zinatofautiana. Sasa leo walimu wanaingia katika mgomo, wanasema hizi fedha hazitoshi, ni ndogo sana mno. Hebu fikiria mwalimu ambaye anaishi ndani ya mji kama vile tuseme Bukavu, Goma, Lubumbashi, Kisangani, Kinshasa, Uvira, yuko tofauti na mwalimu ambaye anaishi kijijini. Mwalimu ambaye anaishi Kinshasa utampa dola 100, wakati nyumba tu ya pièce moja, sio hata pièce moja, ya pièce moja chambrette, chumba kimoja tu Kinshasa inaanzia dola 50 mpaka kufika dola 100. Unaona? Kisha mwalimu uende umlipe dola 120, ana watoto wanne watano, bado kuna fedha au kuna bili za hospitali pale, kuna bili kibao, anaishi. Haiwezekani. Angalia sasa viongozi wa serikali, rais wa nchi yeye mwenyewe Felix, mshahara wake haujui, anapokea mamilioni ya fedha, mshahara wake haujui ni ngapi. Hivi Rais Felix anashindwa kabisa kusema tu kwamba katika ule mshahara wake yeye na spika wa bunge, kiongozi wa senate na wengine, ile mishahara yao wachukue 10% kila waongeze katika bajeti ya walimu. Eske inashindikana? Haishindikani. Lakini watu wana roho za ajabu. Serikali ya Kongo inaongozwa na madinosaur, minyama fulani hivi ziko na roho zimoja za ajabu sana. Watu ambao hawana huruma na watu wengine. Sawa? Nchi ambayo iko serious kabisa. Hata hawa bunge wetu sio kama wana akili gani? Hivi kabisa rais wa nchi mshahara wake haujulikani. Eske wabunge mnawaza ama hamwazaki? Wabunge mnawazaga ama hamwazaga? Rais wa nchi Felix mshahara wake haujui, na alizungumza. Kingana yeye akasema na ngate. Aseni kuna mtu wangu pale mwenye ndo anajira kabisa. Mfanyakazi wa umma haujui unapokea ngapi? Watu wakiestime waanze kufanya estimation.
Iko à peu près ma 2 millions de dollars kila mwisho wa mwezi, 2 millions de dollars selon ma estimation. Baadaye banani wa viongozi wa seneti wanafika muma 500,000 dollars hivi. 500,000, 500 millions, millions mille, 500,000, ma 500,000 dollars, ma 600, 700, 800, 900 hivi, à peu près ma 1 million. Unaona? À peu près ile ma 1 million ndio ba president ya ma Sénat, ya ma Assemblée nationale, wow. Ba premier ministre mishahara yao haijulikanaki, lakini mshahara wa mwalimu 80 dollars, 100 dollars, 120 dollars. Mkuwe na haya viongozi wa Kongo, mkuwe na aibu, mkuwe mnaonea watu huruma. Kwa hiyo inabidi tuanzie kwanza kupunguza mishahara ya rais na watu wengine wote katika serikali. Ile ndio itasaidia walimu kuweza kupata mishahara mizuri, angalau hata dola 500 itarudisha angalau 500, 400 angalau hapo. Sijasema kwamba iko sawa. Kwa hiyo kama rais kabisa anapenda wasaidie watu wafanye hivyo. Ona, yuko naenda kwenye shule za watoto anadanganya danganya ni watoto Fatshi Béton Tshilombo, unafanyia elimu yao nini? Hakuna. Education ya Kongo sasa hivi iko chini. Unaona? Kwa hiyo serikali iangalie jinsi ya kusaidia walimu waweze kurudi na waendeleze kufundisha watoto. Na jambo la pili ni diaspora. Ndugu zetu ambao mnatoka nje kuja kutumika Kongo serikalini, nyinyi sio watu wazuri, hampendi nchi hata kidogo. Mko mnatoka Marekani wapi kuja kutumika Kongo wakati familia zenu zote zinaishi huko huko. Mko mnatoa pesa huku mnazipeleka kule. Rêve zenu, akili zenu ni kwamba kule mwende mnunue majumba Marekani, ma Ufaransa, wapi, mnunue nyumba zenu kule na muishi kule kule. Tuko na viongozi mmoja hapa, familia yake zote ziko kule ni Ulaya, na yeye ni kiongozi huku, atafanya nini? Tena yuko na nationality mbili. Kiasi kwamba hata akiharibu huku, akiiba mali ya umma huku, akifanya nini, akitaka kukamatwa, anarudia kwao. Kwa hiyo ningependekeza sheria, tutengeneze sheria ambazo zitatusaidia. Kama uko diaspora na umekuja kutumika kazi Kongo, swatu umechaguliwa mbunge, umepewa waziri, umepewa wazifa wote ule, sheria iwe ni moja. Wabunge watengeneze sheria, ushakuja hapa hivi, katika mshahara wako 50% ya mshahara wako itakuwa inabakia hapa na 50 ndio unabeba. Ili itasaidia wao kuweza kutengeneza huku, kujenga huku na kufanya mahitaji mengine. Tena ona, ni watu wote wagumu sana, hawalipangi watu mishahara. Walipe watu mishahara kwa inakuwa ni kazi hivi. Mawazo yake yote ni avune mishahara, avune pesa huku apeleke Ufaransa. Aende watoto wake wanaishi kule, wanaishi kwa raha na starehe, wakati huku watu wanakosa maji ya kunywa, wanakosa vidonge hospitali, wanakosa nini, wakiumwa kidogo tu waende nje. Kwa hiyo tutengeneze sheria ambazo zitawabana watu. Mtu asiwe anatoka tu, anatoka from nowhere, anatoka kule anakuja. Hebu fikiria hili swala. Viongozi wengi ambao ni wala rushwa, ambao wako wanaiba mali ya umma ni diaspora. Wameishi Maulaya, walikuwa marafiki na Felix na wakina fulani, wakina nani, ndio wanachukua marafiki zao wanawaleta huku kufanya kazi. Wale ndio wako wanaiba pesa, hawako wanafungwa, na mwisho siku wanasepa wanarudi kwao Ulaya. Tulisikia habari ya kina Bwana Bakonga kukamatwa na mamilioni ya madolari, wakina Peter Kazadi, wakina Peter, wakina Kazadi, wakina Nicolas Kazadi, wakina nani huyu alikuwa wa education hapa huyu na Tony Mwaba. Madetournement total. Watu wanaipiga serikali, wanakula fedha, wanaenda, hakuna kufuatiliwa, hakuna kukamatwa.